Wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya wanawake duniani. Dunia nzima wanawake wanaadhimisha wiki hii kwa kufanya matukio mbalimbali, zaidi ya maandamano na mabango, lakini pia tunaenda kufanya huduma za jamii. Mojawapo ya mambo ambayo tunayafanya kwenye hii sikukuu ya wanawake ni kufikia jamii yetu. Sasa hivi tulikuwa magereza, tumeonana na wanawake na watoto, wamefundishwa mambo ya lishe, jinsi ya kutunza watoto wao kupata lishe bora, yani jinsi ya kuwatunza nyewe kupata lishe bora. Lakini pia tumekuwa na sekondari hapa na primary. Sasa tumekuja kuongea na nyie. Basi na mimi niseme kidogo na nyie watoto wangu. La kwanza kabisa ni mambo ya maadili na makuzi. Tunategemea sana kupata jamii iliyo nzuri, jamii yenye maadili, jamii ambayo haitaharibiwa mkiwa bado wadogo hivi. Sasa hivi kuna utandawazi mwingi, mnaangalia kwenye video. Ngoja niwaambie, kila kitu huja kwa kuona kwanza au kwa kusikia kwanza. Baadaye kinaanza kufanyia kazi kwenye mwili wako. Baadaye unajikuta umefanya vitu ambavyo hukutegemea kuvifanya. Kwa kitu cha kwanza kabisa, jizuie kuona kitu ambacho hakifai. Kama ilikuwa ni tamthilia ambayo inaonyeshwa zima, kama vitu vibaya vinaonyeshwa zima, lakini kitu kingine ni watu sasa wanakushawishi, marafiki wabaya, watu wazima wanakushawishi. Unashawishiwa, unapewa vizawadi zawadi, unapewa pipi, unaambiwa njoo nikununulie soda, njoo nikununulie chipsi, anakuita pembeni. Ukiitwa na mtu mzima yeyote usiyemfahamu au kijana yote anayekuzidi umri usiyemfahamu, usikubali mwanangu kwenda, usikubali kabisa. Ukipewa zawadi kataa. Askari amesema toa ripoti kwa mwalimu, au toa ripoti au nenda kamueleze mtu mzima kwamba kuna mtu anataka kunifanyia ukatili. Bora uwe wazi ili upone. Hatutajenga kizazi kilicho kizuri kama kizazi hiki kitaharibika kwenye mazingira ya shuleni pia. Lakini nataka niseme na watu wa sekondari, wanafunzi wa sekondari, nyie ndio mpo kwenye vishawishi vikubwa zaidi. Kwa maana kama ni wasichana ndio mmeanza kupevuka, kama ni wavulana ndio mmeanza kupevuka. Tafadhali, learn to say no for sex. Say no. For sex. Say no for sex. Kabisa. Moja kwa moja. Jifunzeni kusema hapana wanangu. Mtasoma mpaka chuo kikuu, mtasoma mwe mainjinia, mwe mapa. Huyu Dr. Samia Suluhu Hassan mnamwona? Siku moja alikuwa msichana mdogo tu anasoma kama nyie, lakini leo ni rais wa nchi. Si mnamwona eh? Na ndiye ametujengea haya majengo. Mmeyaona? Nimwambieje Dr. Samia Suluhu Hassan nikienda? Nimwambieje? Ehe, naye anajibu ili na yeye mfikie hatua hii ni kusoma kwa bidii.